Egerton.
Ibada hii ya kuombea taifa ambayo ni kongamano la siku moja lililoongozwa na mtumishi wa Mungu Mwakasege ambayo limefanyika katika wilaya hii ya Mbeya na mkoa huu wa Mbeya. Ilikuwa ni ibada nzuri na ilikuwa na mafanikio sana, hasa kwa kuwa nchi yetu haina dini, lakini wananchi wake wana dini mbalimbali. Hivyo limekuwa ni kongamano lenye afya kwa mkoa wetu wa Mbeya na kwa nchi yetu, kwa kuwa linatoa maombi ya kuliombea taifa kuwa na amani, kuwa na umoja, kuwa na mshikamano katika kutafutia maendeleo wananchi wake. Lakini la pili ni kumwombea Mheshimiwa wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan awe na afya njema, tumwombee kazi njema, tunamwombea maono yake yaweze kutimia katika kutakia mema taifa hili la Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa maelekezo kwamba kwa viongozi wa dini kwamba wadumishe mshikamano, wadumishe amani kati yao kama viongozi wanaojenga mwili wa Kristo kupitia shughuli zao, hivyo wasisitize amani. Na la pili, kuwaomba viongozi wa dini mbalimbali nchini kuhakikisha wanasimamia maadili kwa vijana wetu. Changamoto ya mmomonyoko wa maadili isikue, na pale ilipofikia tuweze kuipunguza na kuiondosha kabisa. Vijana ndio taifa letu, ndio taifa la leo na kesho. Hivyo viongozi hawa wa dini pamoja na wengine wana jukumu la kuhakikisha maadili ya vijana hawa yanalindwa na kuhakikisha wanayafuata kwa kutumia fursa zao na platform zao kama viongozi wa dini. Na la mwisho, manyanyaso ya kijinsia. Tuwaomba viongozi wa dini pia, ameomba viongozi wa dini pia kuhakikisha jukumu hilo la kukemea manyanyaso ya kijinsia katika jamii yetu, kuhakikisha hata zile chembechembe za manyanyaso hayo tunazikemea na kuziondosha kabisa, ili jamii yetu iweze kuishi kwa amani, kwa upendo na kwa utulivu katika kusukuma gurudumu la maendeleo.
Tuweze kuanza ibada hizi za mwanzo wa mwaka pamoja na Mungu, ili mwaka mzima uwe mwaka wa baraka, tukiongozwa na Mungu hata kufika mwisho wa mwaka salama tena na kulitukuza jina la Bwana Yesu.
Kila mtu, kila binadamu, yani Mungu amewekeza kitu ndani yake, na kila mmoja kwa kadri Mungu alivyowekeza ndivyo atakavyotumika. Kikubwa kwanza tuheshimiane kwa kadri kila mtu alivyowekeza kitu chake na Mungu. Katika ulimwengu mwingine wanakufunga kwa sadaka, na kwa kuwa sisi tumemjua Mungu, inabidi sisi tutoe sadaka, japokuwa sadaka kuu ni damu mwana kondoo, na sisi tunatoa sadaka kwa kukubali kwamba Mungu peke yake ndio anaweza kunivusha katika hili.
Mimi ni washauri hasa wanawake wenzangu, tuna kawaida ya kujitetea kwamba na majukumu mengi na mambo mengi, lakini napofika swala la Mungu naomba wawe mstari wa mbele kama walivyo mstari wa mbele kwenye mambo mengi ambayo yanahusu jamii.